Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo naomba nichukue heshima hii kumkaribisha baba, karibu sana hapa mbele, na niwakaribishe pia na wachungaji wasaidizi, karibuni sana hapa mbele. Mchungaji Skola Martini, Mchungaji Lilia Masi pamoja na Mchungaji Hemedi Darajani ambaye atawakilishwa na katibu wetu wa kanisa. Katibu wa kanisa tafadhali, ndugu Geaz. Jamani, Bwana asifiwe. Hawa ndio wazazi wetu wakiongozwa na Dr. Omari Kamara Mlenda ambaye ndio mchungaji kiongozi akisaidiwa na Lydia Masi pamoja na Martini Skola, lakini pia na Darajani Hemedi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo aliyesimama hapa katibu ni kwa niaba ya mchungaji Hemedi ambaye yuko masomoni Dodoma. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaomba sasa wale ndugu zangu waliotoka, naomba mmoja haraka haraka hapa tukomboe wakati. Studio naona kumekuwa kukimya sana huku. Ehe. Kazi kweli kweli. Bwana asifiwe. Naomba kigeregere basi kisikauke kidogo kwa sababu ni tukio jema. Unajua unapopokea kitu unakuwa unafurahi, si ndio? Lakini what if anayekupa anakuwa amenuna? Si unaona hisi ameweka sumu, si ndio? Kwa hiyo hata wewe unayetoa unafanya nini? Tunafurahi pia. Jina Bwana libarikiwe. Sasa baba, uko lonely. Basi ninaomba zawadi ya kwanza kabisa itaanza kwa baba yetu. Kama tunavyofahamu katika kanisa letu la TAG tunakutegemeza. Ni sehemu ndogo tu baba, naomba upokee tafadhali. Studio weka kibao kizuri wakati baba anapokea zawadi hii kutoka kwa CMF. CMF tafadhali, makofi mengi mengi wa baba. Amen, amen, amen. Naona wa IT kidogo wamekuwa yes, asante. Basi zawadi ya pili itakuwa inaelekea kwa mchungaji Hemedi Darajani, ambapo kwa niaba anaipokea sasa ndugu yetu katibu wetu wa kanisa Geaz Kaiwanga. Makofi tafadhali. Zawadi inayofuata itakuwa inaelekea kwa mchungaji Lydia Masi, tafadhali naomba uipokee zawadi hii. Mungu akubariki sana. Na zawadi ya mwisho itakuwa inaelekea kwa mchungaji wetu Skola Martini. Karibu sana. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa kifupi niseme tu Mungu awabariki sana wanaume wote, mmeshiriki nasi katika mambo mengi. Naomba mujipigie makofi, mujipongeze wenyewe. Kwa kusema hayo niseme tumefikia tamati katika ibada yetu ya siku ya leo ya wanaume. Nimkabidhi Baba Mike, yeye atakuwa akijibu risala na yanayoendelea. Kwa hiyo hata walioko mbele huku atawatoa yeye mwenyewe. Mungu awabariki sana sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwapigie tena makofi wanaume. Haleluya. Wanaume 2025 wamevunja rekodi. Hebu tuwapigie makofi sana. Wamevunja rekodi sana. Kwanza wamemvika mchungaji sare. Hiyo ni rekodi na baba. Kwa mara ya kwanza sikukuu zote zimepitika hapa sijavaa sare na wenzangu. Wote wanajivalishaga wenyewe tu, lakini wanaume leo kumbe ni taifa kubwa ndio wanaanzisha. Naona zitakazofuata nitakuwa napewa na kitenge. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wameimba vizuri, wametoa dance nzuri sana, tuwapigie makofi sana hapa. Sifa yao ilikuwa nzuri sana. Wameimba vizuri sana. Praise yenu imekaa vizuri. Nianze kupongeza sana mwenyekiti. Unajua kukusanya wanaume unatakiwa uwe na akili za kiwanaume. Yaani bila akili ya kiwanaume huwezi kwenda na wanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Maana hawa akili yao ni kubwa, ni nyingi. Sasa lazima ujifunze jinsi ya kwenda na wanaume ili kuwapata wanaume. Tumpigie makofi sana mwenyekiti pamoja na kamati yake, wamefanya vizuri sana. Yaani mpaka nilikuwa nawahurumia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenda na wanaume mpaka unamhurumia kiongozi. Unaweza ukalia machozi ya damu. Unawaita watokei. Si kwamba wataki, lakini ni majukumu. Wana majukumu mengi sana. Wakikupa dakika 20 basi mshukuru Mungu. Kwa hiyo niwashukuru sana wanaume wa City Light Temple ambao leo kwa kweli mmejitokelezea, mmetokelezea na mmefanya vizuri sana. Tuwapigie makofi hao wanaume hao. Mmesema wako 60 jumla, zaidi ya 60, lakini walio hai ni 40. Basi tuombe na hiyo waliobaki. Yaani tunakuombea, tumia akili za wanaume, hiyo asilimia iliyobaki na wenyewe waingie kwenye hiyo 60, na tunaamini pamoja na Bwana watatenda makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale 60 waliobaki, wale 20 waliobaki, Mungu awasaidie. Na ninaamini mwakani kama wako 60, sherehe ya mwakani wanaume watafika 100. Ninaamini sherehe ya mwakani, ili neno hili nalitimie, sherehe ya mwakani wanaume wasomwa hapa wako 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kampeni tulionayo mwaka huu si ya kawaida. Ni kampeni ya punda afe mzigo ufike. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima, na kama kuna wanaume 40 hapo, kila mwanamume akileta mwanamume mmoja kanisani, maana kuna slogan moja ilikuwa inapita, mwanaume leta mwanaume. Kwa hiyo hiyo bado haijapita. Basi mwakani ninaamini fanyeni kampeni za makusudi, tafuteni kila mwanamke hapa ambaye ameolewa na sali hapa, mtafute mme wake. Hii ni kampeni ya kwanza. Wasaidia wanawake, kwa sababu si rahisi sana mke kumshawishi mwanaume kuja kanisani, kwa sababu vimakosa makosa kule vya kuchelewa kupika chai vinamfanya asimkubali haraka haraka. Kwa hiyo akienda mwanaume mwenzake kufanya kampeni, urafiki wa makusudi, ataka asitake, mnakuwa rafiki yako. Namuomba urafiki, tafuteni kila mwanamke ambaye hana mume wake hapa, huyu awe wa kwanza kwenye target ya kumleta kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia zozote zile. Kuna wanawake ambao wana waume zao wako hapa kanisani. Hebu nione mikono juu. Nyie wanawake ambao waume zenu hapa kanisani. Wewe mbona hujanyoosha wewe nakuona? Okay, angalia ile mikono hiyo. Watafuteni waume zao, watafuteni waume zao. Na wataka hapa kanisani ili siku moja huyu mwanamke ashukuru Mungu. Nashukuru Mungu wanaume wa hapa kanisani wamesababisha mme wangu aje hapa kanisani. Unajua ni raha sana kuongozana kwenda kanisani na mke na mme wako, si ndio? Ni raha sana. Wanawaonea hivyo wenzao wanaokuja na waume zao. Tafadhali tuwasaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwashukuru sana sana kwa jinsi mlivyofanya, na kwa niaba ya uongozi tumepokea zawadi nzuri. Yaani zawadi nzuri mliotupa. Ninaamini kabisa dola zimejaa hayo hizo nani hizo dola zimejaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni dola moja inayotoka kwa moyo wa upendo, sisi tunashukuru. Tunawashukuru kutoka ndani ya mioyo yetu hichi mlichotupa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki sana.